Tunaingia katika kisa cha Nabii Allah Isa ibn Maryam ambaye ni mtume wa mwisho kabla ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kabla sijamzungumza Nabii Isa, tutamzungumza kidogo mama yake Maryam na jinsi alivyozaliwa na yeye Maryam alivyomzaa Sayyidina Isa alayhi salam. Mwenyezi Mungu ametaja kisa cha Nabii Isa katika suratu Ali Imran kama kilivyotajwa vile vile kwa urefu katika suratu Maryam, na kimetajwa vile vile kwa ishara katika baadhi ya sura za Qur'an. Katika suratu Ali Imran, ambayo sura hii imepewa jina la familia na ukoo alotokana nao Sayyidina Isa, kwa sababu bwana Imran ambaye tutamzungumza hapa leo ana uhusiano wa karibu sana na huyu bwana mtume ambaye ni Isa ibn Maryam. Katika sura aya 33 mpaka 37 Mwenyezi Mungu anasema, inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamin. Anatutajia katika viumbe ambao amewafadhilisha, na miongoni mwa hao ni mtume wa Mwenyezi Mungu Adam na Nuh na watu wa Ibrahim na watu wa Imran. Hawa wanasema ni dhurriyatan ba'dhuha min ba'd, ni watu ambao baadhi yao wanatokamana na baadhi nyingine. Na muradi wa alu Imran huwa walidu Maryam alayhi salam au alayha salam. Imrani huyu anayezungumzwa sasa ndiye baba wa Bibi Maryam alayha salam, na jina lake kwa nasaba wanachuoni wa historia walikuwa wanamuita Imran ibn Bashim ibn Amun ibn Misha ibn Hazqiya. Sayyida Maryam baba yake anaitwa Imran, na Imrani huyu ndo huyu anayetajwa hapa kwamba wa ala Imrana ala alalamin. Ilifika wakati
Oh God, I have vowed to you.
Sayyidina Muhammad ibn Ishaq anasema inna umma Maryam kanat la tahbul, yani kanat la tahmil.
What is it? Oh God, I have vowed to you.
Mama yake Maryam ilikuwa ni tasa, hawezi kukamata mimba.
What is it? Oh God, I have vowed to you.
Na mama huyu alikuwa akiitwa Hinna binti Faqud ibn Qabil ibn Abidat.
What is it? Oh God, I have vowed to you.
Na Zakaria Nabiyullah huyu kana zawju ukhti Maryam Ashiya, mke wa Zakaria alikuwa akiitwa Ashiya, ambaye Ashiya huyu ni dada wa Sayyida Maryam.
What is it?
Kwa hiyo Imran mke wake alikuwa Hinna binti Faqud ambaye ndo mama yake Sayyida Maryam. Sasa bibi huyu alikuwa hapati mimba, hapati ujauzito. Alikuwa anaishi kila siku kwa kutamani angalau siku moja Mungu amjalie kupata mtoto. Wanasema wanachuoni wa history, faraat yawman ta'iran yazuqu farakhan lahu. Siku moja akawaona ndege wawili, ndege mama na ndege mwana. Yule ndege mama anachukua chakula anamlisha ndege mwana, na huku akimtoatoa baadhi ya uchafu labda katika macho yake na kumdonoa donoa ile kuonesha hali ya mapenzi. Basi tendo lile la ndege wawili lilimhuzunisha kwa njia moja Bibi Hinna binti Faqud, na lilimfanya atamani kupata mtoto na yeye kwa njia nyingine. Basi kuanzia pale fanadharat lillah, hapo akaanza kumtoka maneno ya kuweka nadhiri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Anasema in hamaltu, nikibarikiwa kuja kupata mtoto, basi mtoto huyo la aj'alannaha, nitamfanya mtoto huyo waladan muharraran ay habisan fi khidmati baiti almaqdis. Mungu akinijalia kupata mtoto huyo, basi nitamchukua mtoto huyo Nimuweke mfanyikazi katika msikiti huu wa Baitul Maqdis, awe khadimullah, mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Na hapa kamtaja mtoto wa kiume, akiwa na tamaa kwamba hiyo nadhiri naiweka ili Mungu aniletee mtoto wa kiume ambaye baada ya kumzaa tu nitampa yeye Mwenyezi Mungu aitumikie nyumba yake na awe mtumishi wa Mungu. Qalu, wanachuoni wanasema fahadat min fauriha, haraka haraka baada ya kuyasema maneno haya tu, haikuchukua muda akaingia katika siku zake za wanawake wanavyoingia katika siku za kawaida. Hadat. Na hii ni moja katika ishara ambazo kwamba wanawake wanaweza kujua sasa hivi nimepata na kwamba sikupata, basi kuna mtoto. Japo mara nyingine wengine wanaweza kuwa wana mimba na bado wanapata siku zao, lakini hii inakuwa mara nyingine sio aghlabia. Basi ilikuwa hapati siku zake za kawaida, lakini aliposema maneno yale tu Mwenyezi Mungu akamjalia akapata haidh. Falamma taharat, alipotahirika kutokana na damu ya haidh, anasema waqa'aha ba'luha fahamalat bimaryama alayha salam. Alipotahirika mumewe akamwingilia na akapata ujauzito wa kumbeba Bibi Maryam alayha salam. Akawa na furaha nyingi, Mwenyezi Mungu ameitikia wito wake na maombi yake, lakini hakusahau kwamba hii ni nadhiri na nadhiri lazima itekelezwe. Nadhiri ni kitu ambacho unakiweka kwa Mwenyezi Mungu na ni wajibu kukitekeleza. Mungu akinipa kadha nitafanya kadha. Ukipata kitu kile ni lazima utekeleze nadhiri yako ambayo umetekeleza, kama ilivyotajwa katika Suratul Dahri au Suratul Insan, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowasifu wale wenye kutekeleza nyudhuru zao walizozitoa kwa ajili ya Allah. Sio mtu anayeka nadhiri, Mungu akinijalia mie biashara yangu ikienda vizuri, naeka nadhiri nitajenga chuo, baadaye nakuwa milionea. Akifuatwa anasema bwana, mie pesa zangu nimezipata kwa shida sana, siwezi kumsaidia mtu hivi hivi tu. Anakwepa nadhiri yake ile, mwisho wa yote anakuja kupata shida kwa kuwa kamwahidi Mungu. Sasa hivi pia Mungu anatafuta njia za kumdanganya kama vile anavyowadanganya wanadamu wenzake. Wanadamu wa leo tumezoea kudanganyana mpaka Mungu tunamuingiza katika fungu la kumdanganya. Huu ni msiba mkubwa ambao umeingia katika maisha yetu wanadamu wa kileo. Falamma wadaatha, siku ya kuzaa sasa, alipojaliwa kujifungua salama Bibi Hinna, Mwenyezi Mungu amemjalia amejifungua, akitizama mtoto, qalat rabbi inni wada'tuha untha, ya Rab, mimi niliyeka nadhiri najua kwamba mtoto nitayemzaa kwa mtumishi wako, lakini tizama, nilidhani nitapata mtoto wa kiume nimpeleke msikitini akawe khadim, lakini wada'tuha untha, nimemzaa mtoto wa kike. Wallahu a'lamu bima wada'at, na Mwenyezi Mungu anajua zaidi kiumbe gani alichokizaa, cha kike cha kiume. Walaisa dhakaru kaluntha, na mume sio kama mke, yani katika kuitumikia nini Masjidul Aqsa. Hii haina maana kwamba hapa mke anadharauliwa kama wanavyofikiria watu wengine, kwamba mume sio kama mke au mke sio kama mume. Sio taklilan lishaniha wala tahqiran liamriha, isipokuwa hapa anayefiti katika khidmati Baiti al-Maqdis ilikuwa ni mume. Kwa hiyo nimepata mke, walaisa dhakar kaluntha, ndio maana hapa nazungumzia walaisa dhakaru kaluntha fi khidmati Baiti al-Maqdis. Wakanu fi dhalika zaman yandhuruna libaiti al-Maqdis khuddaman min auladihim, na ilikuwa wakati huo wakiweka nadhiri kwa watoto wa kiume watakapozaliwa. Wa inni samaituha Maryama, na huyo mtoto ambaye nimemzaa ya Rabbi, kwa kuwa sasa si mume ni mke, basi jina lake mimi nimemuita Maryam. Tayari tasmiyatul maulud yauma wulida Inaonyesha hapa kwamba istadalla bihi baadhi ulamai ala tasmiyati almauludi yawma yulad, wa kama thabata fi sahihaini an Anas fi dhahabihi bi akhihi ila rasulillah fahannaka akhahu wasammahu Abdallah. Hii inaonyesha vile vile kwamba inawezekana mtoto siku ya kuzaliwa tu akapewa jina. Inawezekana siku ile ile amezaliwa tu ukamwita huyu fulani, kama vile alivyosema Saidina Anas. Anasema siku alipozaliwa mtoto, yani ndugu yake, dhahabtu bihi ila rasulillah, nilimchukua mtoto yule baada ya kuzaliwa tu nikampeleka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume alimbusu mtoto yule na kumpa baadhi ya riquhu sharif, na kisha akampa jina akamwita Abdullah. Kwa hiyo kupewa kwa jina kwa Bibi Maryam pale alipozaliwa tu ni dalili kwamba mtoto anaweza kupewa jina siku ya kuzaliwa kwake. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anajua kilichozaliwa, hana haja ya kuambiwa nimezaa cha kike au cha kiume. Wallahu a'lamu bima wada, yeye ni mjuzi zaidi kwa kile alichokizaa. Wa inni samaituha Maryama, na mimi nimemuita jina kwamba huyu atakuwa jina lake ni Maryam. Wa inni u'idhuha bika wa dhurriyataha min ash-shaytani rajim. Na dua hapo anaomba mama kumwombea mwanawe, namkinga mwanangu kwa Mwenyezi Mungu kutokamana na shari ya majini wabaya na mashetani, yeye na atachokizaa. Ndio katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa dua hii anasema, ma min mauludin illa washaitanu yamassuhu hina yuladu fayastahillu sarikhan min massi shaitani iyahu illa Maryama wabnaha. Hakuna mtoto yoyote isipokuwa siku ya kuzaliwa kwake mtoto yule anamgusa shetani, yani shetani anamgusa yule mtoto ambaye anazaliwa wakati wa kuzaliwa tu, anasema yamassuhu hina yulad fayastahillu sarikha, mtoto anaanza kupiga kelele, kisha min masi shaitani, kelele ile kutokamana na vile alivyoguswa na shetani. Yani watoto wote wanaguswa hivyo wanapozaliwa tu, shetani anamgusa kama kumnyukua, mtoto analia. Anasema Mtume, illa Maryama wabnaha, isipokuwa mtoto ambaye hakuweza kuguswa na shetani wala hakuweza kupiga ukelele ule ambao mtoto anapiga kutokamana na masi ya shaitani, ni Bibi Maryam na mwanawe Isa. Shetani hakuwa na njia kabisa ya kuwanyukua wawili hawa au ya kuwagusa wawili hawa, kwa ile dua ambayo Bibi Hinna kaomba, wa inni, hakika yangu mimi, ya Rabbi, mimi mja wako, uidhuha bika wa dhurriyataha min ashaitani rajim, namlinda mtoto wangu kwako kutokamana na shetani, yeye na atakachokizaa. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan, mapokezi yakapokelewa, yani dua hii Mwenyezi Mungu akaipokea vizuri kabisa, na mche ule ukatoka kwa rutuba nzuri kabisa. Sasa ikaja wakati wa kutekeleza zile ahadi ambazo kishazitoa bibi huyu za kumchukua mtoto kumpeleka katika Baitul Maqdis ili awe khadiman lillah.
Oh God, I have vowed to you. What is it? Oh God, I have vowed to you. What is it? Oh God, I have vowed to you.
Sasa alipotizama kwamba mtoto ni mtoto wa kike, ikabidi sasa itakuwaje kumpeleka kule?
What is it? Oh God, I have vowed to you.
Na watu wote sasa wakaja pale, kila mmoja anataka kupewa yeye nafasi ya kumlea yule mtoto.
What is it?
Wakajitokeza watu wa nyumbani wa karibu karibu. Miongoni mwa waliojitokeza alikuwa Saidina Zakaria. Mwenyezi Mungu anasema wakafalaha Zakaria, na akaja kuchukua malezi ya kumlea Bibi Maryam Sayyiduna Zakaria. Anasema dhakara almuarrikhuna walmufassirun anna ummaha hina wada'atha lafatha fi khuruqiha thumma kharajat ila almasjid.
Mama alipomzaa mtoto huyu alimfunga funga na kumzonga katika nguo yake, kisha akatoka naye kumpeleka msikitini. Fasallamatha ila al-ubadi, kisha akamtoa mtoto yule kuwapa wale watu wenye kufanya ibada katika ule msikiti. Wakanat ibnatu imamihim, na ilikuwa ni mtoto wa imamu wao ambaye Imran ilikuwa kiongozi wao vile vile. Fatanaza'u fiha, sasa walipokuwa wameona ameletewa mtoto, wote wakaanza kugombania, sote bwana tunataka kumlea mtoto wa shekhe, mie nataka kumlea mie nataka kupata mie baraka za kumlea mtoto wa shekhe. Kila mmoja anagombania. Thumma lamma dafa'atha ilayhim tanaza'u fi ayyihim yakfuluha wa kana Zakaria nabiyuhum fi dhalika zaman, na Zakaria alikuwa ni mtume wao katika zama hizo. Sasa Ubadi wako ndani ya msikiti na Zakaria mtume yuko ndani ya msikiti. Yatanazauna man yakfulu Maryam, nani atakayemlea mtoto huyu? Sasa ilikuwepo mmoja Zakaria, arada an yastabidda biha dunahum min ajli anna zawjatahu ukhtuha au khalatuha ala alqawlaini. Zakaria aliwaambia, bwana, mimi ndo niko karibu zaidi na huyu mauluda, kwa hiyo mie ndo nina haki ya kumlea kwa sababu mke wangu ni ukhti wa huyu bibi ambaye anazaliwa, vitu kama hivyo, au ni hala yake, halo yake. Wakafalaha Zakaria, akapata nafasi hiyo. Lakini kaipata vipi Zakaria nafasi hiyo? Watu waliambiwa wapige kura. Kuna mahala kuna mto, mto huo maji yake yanakwenda tuseme upande wa kushoto. Sasa kila mmoja akaambiwa alete kalamu yake, airembee kalamu ile ndani ya mto ule. Baada ya kuirembea kalamu ile, kalamu itakayokwenda different direction, itijahu almuakis, itakayoelekea upande ambao maji yanatoka huko, maji yanakwenda kushoto, kalamu iende kulia. Kalamu ya mtu ambayo itayahalifu maji, basi huyo ndo atakayeonekana kwamba amepewa nafasi ya kumlea Bibi Maryam. Watu wakaja na kalamu zao, kila mmoja anataka yeye nafasi ya kumlea Maryam. Zakaria akawa min baini sufufi almutanazi'in, katika watu ambao naye vile vile anataka kumlea mwana yule. Kalamu zikarembewa katika mto, kalamu zote zikaenda kule maji yanakokwenda, isipokuwa kalamu ya Zakaria ikazikhalifu kalamu zote, ikawa inarudi nyuma kule maji yanakotoka, kalamu inakwenda huko. Hii ilikuwa ni miujiza. Ndio Mtume anaambiwa, wama kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wama kunta ladaihim idh yakhtasimun. Hakuwepo wakati huo, wakati wanarembea wanarusha kalamu zao, nani atakayemlea bibi huyu Maryam? Na hukuwa nao pamoja nao siku hiyo wakati wakigombania. Leo tuchukue mifano kama mitume walivyokuwa wakifanya, tuwasaidie watu kuwalea watoto wao, tuwe na ghera na tadhhiya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona babu yake ami yake Abu Talib ni qalilul mal kathirul iyal, mwingi wa watoto mchache wa mali, akamchukua Ali ibn Abi Talib, akamwambia mchukue Ali namsaidia ami yangu ulezi. Na mwingine akamchukua Jafar, Abbas akamchukua Jafar ili kumsaidia mtu mzima huyu ambaye pesa kidogo, watoto wengi. Maisha ndo maisha. Sasa leo unapomwona kakaako amezungukwa na timu ya watoto, baadhi yetu kuna watu wana watoto mpaka 20, wengine watoto 15, yeye peke yake mshahara wake labda 40,000 kwa mwezi, anawasomesha watoto, walisha watoto, kuwavisha watoto, kibarua kikubwa. Sasa wewe muhurumie ndugu yako, mchukulie baadhi, amwambie hawa nipe hawa wawili, mie nitalea mimi hawa, na kusaidia ulezi. Thawabu zake ni kubwa sana. Lakini imani zilivyotutoweka leo, Watoto wake mwenyewe mtu hataki kuwalea, je, atalea watoto wa mwenzake? Watu nagombania hapo, nani atamlea Maryam? Kila mmoja mie mie. Basi kalamu ya Zakaria ilivyokwenda katika tijahul muakis, watu wakasema haya, Mungu kisha mkubali Zakaria. Kwa ajili hiyo basi Allah anasema wakafalaha Zakaria, na akachukua nafasi ya kumlea Bibi Maryam bwana Zakaria. Sasa katika malezi yake kama tulivyozungumza huko, Zakaria aliwahi kuona miujiza. Kila alipokuwa Maryam anakuwa, na ndivyo ilivyokuwa miujiza inazidi kuwepo katika jumba lile. Yuko ndani ya mihrab, ndani ya jumba lile, na mihrab ilikuwa ni mahala popote rafi, inawezekana ikawa ni kibla cha msikiti, inawezekana ikawa ni jumba la kifahari, inawezekana ikawa ni jumba la kifalme, wanaita mihrab, mahala popote patukufu. Sasa malezi yake, kila akimletea chakula Bibi Maryam anamkuta yeye kishakula. Anauliza, siku ile nilirusha kalamu nikakubaliwa mimi kumlea, mbona naona kuna mtu mwingine ananisaidia kulea, na mimi nilisema mimi ndo nimejaliwa mie. Sasa nani huyo anayemletea Maryam chakula wakati mimi ndo mlezi wake? Ikabidi kuwa na wasiwasi. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa, kila akiingia katika jumba lile anakuta Bibi Maryam anakula. Tena chakula anachokula ni chakula ambacho hakipatikani katika mji wakati ule. Season ya chakula cha matunda matunda haijafika, anaonekana Maryam anakula matunda yale. Yani ni miujiza mikubwa. Hapa ndipo lilipomtoka suali, qala ya Maryamu anna laki hadha, we Maryam, iki chakula hiki unakipata wapi? Na hapa tunafundishwa wazee wetu tunaowalea watoto wa kike. Tunaona watoto wanakuja na mapesa mengi nyumbani, tunaona watoto wanakuja na vitu vingi nyumbani, tunaona watoto wanakuja na hali ambayo sisi hatuitambui, lakini mzee anakaa kimya. Angalia Zakaria anamwona Maryam anakula chakula ambacho yeye hajanunua, anamuuliza anna laki hadha, utaniambia chakula hiki unapata wapi? Wewe mzee ukiletewa chakula na mtoto wako na unajua hana kazi, unamuuliza? Wewe unajua kula tu, kaleta fulani, basi kesho tuletee kama hiki eh? Unamuencourage katika kutafuta. Sasa anatafuta wapi chakula kile? Zakaria anamuuliza Maryam, anna laki hadha, wapi umepata? Kuna nani anayekupa chakula? Na wewe uko hapa ndani kila mara na hivi na hivi na hujaolewa. Mambo kama hayo tuwaulize watoto wetu. Hii saa nzuri kakununulia nani? Mimi sijakununulia. Hivi viatu na hizi herini hizi kazi, nani anafanya vitu kama hivi? Lakini hatuulizi. Leo kaingia na gauni hili, kesho kutwa nguo ghali ghali anakuja nazo nyumbani. Baba haulizi. Atakuja ulize siku akiona kidogo tumbo limevimba vimba, auliza nani kafanya mambo haya? Ndio yule yule kwa akimpa gauni, siku nyingine herini, siku nyingine viatu, siku nyingine hivi, ndio alofanya shughuli hizo. Kwa hiyo tunauliza mapema kabla mambo hayajaharibika. Kama Zakaria anamuuliza Maryam, anna laki hadha, chakula hiki unapata wapi? Na lazima atoe jibu apate kujua kama kuna mtu anakuja hapa kukuletea we chakula, kwa nini anakuja kukuletea chakula? Kama nani na nani wako huyo, wakati mlezi wako ni mimi. Hapa anatufundisha tarbia, vipi wazee tuwalee watoto wetu, na tusiwe kimya tu kila mara tunauliza tukiona tabia ambayo sio ya kawaida au mambo ambayo sisi hatuwafanyii watoto wetu, tunaona watoto wanayo majumbani. Qalat huwa min indillah. Jawabu la Bibi Maryam, hakuna mwanamme, hakuna mume, chakula hiki ananiletea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi anakuletea Mwenyezi Mungu? Na kweli alikuwa Jibrili akija na chakula, taamu shita fi waqti saif wa taama saifi fi waqti shita, chakula cha wakati wa shita katika zile season tofauti. Hiki sasa hivi ni chakula cha wakati ambao kwamba sio wakati ule wa shita analetewa. Wakusi na kaskazi tofauti chakula chake, yeye anakula chakula cha wakati ule, wakati huu wa leo vyakula havipatikani, yeye anapata. Unapataje chakula hicho wewe? Kaambia inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Hiyo ni kazi ya Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu anamruzuku anayemtaka tena bila ya hesabu. Riziki ni masala ambayo mwanadamu hapaswi kabisa Kuwa na shaka nayo, haitafute tu hiyo riziki kwa njia zake. Mwenyezi Mungu anasema, yabna adama khalaqtuka lilibadati fala talab wa qasamtu laka rizqaka fala tatab. Ewe mwanadamu, hakika mimi nimekuumba kwa ajili ya kuniabudu, basi usije ukafanya mchezo. Na hakika mimi nimekugawia riziki yako, usije ukapata tabu. Kupata tabu maana yake nini? Wanachuoni wanasema fala tut'ib qalbak, usiupe tabu moyo wako. At'ib jawarihaka, vipe tabu viungo vyako, kwenda kondeni, miguu hiyo, kulima jembe, mikono hiyo, viungo vipate tabu kuitafuta riziki, lakini sio moyo upate tabu kuitafuta riziki. Kupata tabu kwa moyo ni vipi? Kukitamani cha mwingine mpaka ukamuibia, ukamdhulumu, unaupa shida moyo bure. Mungu anakuambia riziki yako nishakugawia, vipe tabu viungo kuitafuta tu. Fanya kazi kwa bidii uitafute hiyo riziki yako, lakini usiupe moyo tabu, utakuja kuhasirika fi dunya wal akhirah. Insha Allahu taala, katika kipindi kinachokuja tutaendelea vipi alivyomzaa na yeye Bibi Maryam kumzaa Sayyidina Isa alayhi assalam. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kufuata malezi ya mitume na watoto wao ili tupate tarbiyatan haqiqiyatan hasana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum wa tubu ila Allahi jami'an ayyuha almu'minuna la'allakum tuflihun. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hayya 'alal falah.